Kiwanja chetu cha Dodoma kama wengi ambavyo mmekuwa mkikifahamu wenyeji wa maeneo haya, kimepitia hatua kadhaa za uboreshwaji wa miundombinu yake. Kwa kifupi tu, mwaka 2016 kiwanja hiki kilikamilika kujengwa kikiwa na urefu wa mita 2500, urefu ambao ungeweza kusaidia ndege yoyote yenye ukubwa wa kubeba abiria 72 na kuendelea kutua, na ndio maana mnaona Bombardier inatua mahali hapa. Ile ilikuwa ni hatua ya awali ya serikali ya awamu ya tano, ikiwa ni mkakati wa kufanya mji wa Dodoma kuwa jiji na makao makuu ya nchi. Kwa hilo la kwanza, lakini mradi huu unaenda kwa awamu, kwamba baada ya fidia ya awali ile kulipwa ilikuwa kama takriban bilioni 2.1 kwa urefu wa mita 50 na upana wa mita 150. Bado kiwanja chetu kilikuwa kiko salama sana kuweza kufanya shughuli zake za usafiri wa anga kwa mujibu wa miongozo inayodhibiti usafiri wa anga. Kuna eneo ambalo linatakiwa katika kiwanja chochote kile baada ya threshold, pale ambapo ndio mwanzo wa barabara ya lami, kama rubani anaweza katua, unatakiwa uache eneo linaloitwa runway end safety area, RESA, sio chini ya mita 150. Lakini vile vile ili kiwanja kiweze kutumika saa 24, kwa maana ya kwamba mchana na usiku, lazima uweke taa zitakazomsaidia rubani kumuongoza kutua. Na nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiki kimekuwa kilio cha muda mrefu cha wananchi, lakini vile vile na wakazi na wageni wanaokuja Dodoma, kwamba kiwanja chetu hakifanyi kazi saa 24. Na moja ya sababu ya msingi, tunajali zaidi usalama wa abiria na mizigo kuliko tu kufanya huduma katika mazingira hatarishi. Sasa ili uwe salama, lazima uwe na eneo kama nilivyosema la resa, lakini zaidi uwe na eneo ambalo utaweka taa sasa za kumuongoza rubani akiwa juu aweze kutua wakati wa usiku. Wakati wa mchana anaona vizuri, lakini wakati wa usiku kunakuwa na reduced visibility. Sasa urefu uliokuwa unatakiwa kutoka pale ambapo barabara inaishia ya lami, kuna mistari pale ukiingia katika barabara kuruka na kutua ndege utaiona inaitwa threshold. Inatakiwa uwe na urefu wa mita 530. Kwa hiyo tukawa tumefidia mita 50 za awali wakati wa kurefusha ile barabara, kwa hiyo ikabaki kwa mahesabu mita 480. Leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwezi kupata kibali cha kuendesha huduma ya usafiri wa anga hapa kama hutakuwa na eneo hilo likiachwa wazi na kuwekewa taa. Kwa hatua ya kwanza kabisa lazima fidia. Na fidia hii sasa inaenda awamu ya pili ambayo tutaenda kufidia mita 150. Kwa katika mita 150 sasa tutakuwa tumebakiza mita ngapi? Kutoka kwenye 480 tutakuwa tumebakiza mita 330 na upana wa mita 150, upana ule ule. Sasa hili ndio zoezi ambalo linakwenda kufanyika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuanzia leo, na gharama ya kufidia wakazi walioko katika eneo hilo ni takriban bilioni 3.392. Fedha hizi ndugu zangu ni fedha ambazo sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege tumejibana, ni fedha zetu za ndani, kwa sababu fidia hii imesemwa muda mrefu na jitihada mbalimbali zimefanyika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikiwepo ofisi yako, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge kufuatilia, maana kwa kweli wakazi wa eneo hilo la Chaduru B wamekuwa wakiulizia malipo yao kwa muda mrefu. Sasa tukasema kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba serikali na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema serikali ni ya vitendo sio ya bla bla. Tukasema tuanze kwa vitendo. Tukabana, tukapata bilioni 3.392, tukasema hizi fedha sasa ziende zikafidie eneo hilo la urefu wa mita 150. Mkakati wetu ni nini? Tutaendelea kufidia kadri fedha zinazopatikana kwa wakazi waliobaki ili hatimaye tuweze kuweka taa.
Wananchi waliigeuza kutoka kuwa fursa ya maendeleo kuwa kero. Ilikuwa ni eneo hili la fidia. Kwa sisi tunaona ni maendeleo, lakini kwa sababu hatukulitekeleza mapema, basi kwa wananchi iligeuka kuwa ni kero. Mimi nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 11 mwishoni, na katika vitu ambavyo nilivikuta mezani kabisa na vinafuatiliwa Ni juu ya fidia za uwanja wa ndege, mapanuzi yake. Leo tarehe 11 serikali tayari imekwisha toa fedha, zipo bilioni 3.392 kwa ajili ya uwanja wa ndege, lakini bilioni 5.3 kwa ajili ya maeneo ya vile mitaa miwili na vijiji vitatu kule Chamwino kulipa fidia kwa maeneo yaliyotaliwa. Kwa jumla tunaongelea bilioni 8.692. Hizi sio fedha kidogo. Haya ni matendo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, ambayo kwa kila mtu anatakiwa asimame na kumshukuru bila kumung'unya maneno. Au sio jamani?
Kweli.
Hii ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii ya kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake na kwa dhamira yake ya wazi kabisa kwamba amedhamiria Dodoma kuwa makao makuu, kwa sababu matendo yake yanahubiri. Miradi mikubwa imeanza kutekelezwa, inajengwa reli, wote mnafahamu SGR imeshaanza kujengwa, amekwisha pata fedha. Tumeambiwa sasa hivi uthamini umekwisha anza kwenye uwanja mkubwa wa Msalato.